Njia zisizostahili, lakini Mungu anazidi kutufuatilia. Hebu jiulize, ni wangapi wameanguka pale barabarani wakakufa? Wewe sio zaidi ya yule amepata ajali. Wewe sio zaidi ya yule ambaye amelazwa. Wewe sio zaidi ya yule yani hana ufahamu. Ni Mungu anakupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makofi. Adamu na Eve walitoroka wakasema ya kwamba Baba, tupo uchi. Lakini yeye akawauliza, na ni nani amewaambia mko uchi? Bwana asifiwe. Adamu aliitika na Mungu akafanya nini? Akamkumbuka tena. Japo kuwa aliwafukuza kwenye ile bustani, lakini alizidi kuwapendelea. Ingekuwa Mungu hana haja nao, then hangewatengenezea mavazi. Ingelikuwa Mungu hana haja na maisha yetu sasa vile tulivyo, hatungekuwa hai. Wengine wetu tungekuwa tumeshapotea. Wengine tungekuwa yani kumbuka lile gonjwa la corona, wangapi walikufa, lakini wewe umesurvive. Mungu ana sababu na maisha yako, jinsi alivyomfuatilia Adam. Ana sababu na maisha yako, ana sababu na mahali umefikia. Usione ya kwamba hivi nilivyo, nimefinyika, nimefikia hapa, Mungu ameniacha. Mungu ana wakati wake na masaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kurudi nyuma, tafuta Mungu, usitoroke, naye Mungu atakupatikania, naye Mungu atakuokoa katika hali zako zote. Unaweza ona ya kwamba nimefika mwisho, hakika mahali hapa hata nimekataliwa, mahali hapa sihitajiki kabisa, lakini Mungu naye anasema anapatikana hata kwa yule asiyemjua. Na hata wewe ukimkosea, yeye ni baba wa msamaha, atakusamehe. Kumbuka ya kwamba alichokiumba haezi kukiacha kikaangamia, yeye bado hukitafuta. Wewe fanya bidii ya kuitika, naye Mungu atakuweka anapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema he has good plans of prosperity over our life. Yani ako na mpango mwema juu ya maisha yetu. Pigia Mungu makofi. Angekuwa hana mpango mwema, tena angeacha Adamu na Eve waangamie, kwa sababu angeona hawa, mimi nimewaambia wasile hili tunda na wanaenda kulila, na hivyo wananitoroka, angewaachanisha. Lakini aliona hapana, hapa kuna mshawishi, na hata sisi tuna mshawishi katika maisha yetu kama vijana. Dunia inaweza kushawishi, nicheze disco kwanza, nitaokoka baadaye, niingie tu kanisani, lakini kuokoka baadaye. Dunia inaweza kushawishi nifanye uasherati kwanza, nikatembelee waganga kila wakati, nitaokoka baadaye. Shetani anakushawishi kabisa, lakini wakati unapojigundua ya kwamba hakika niliumbwa na sababu, na Mungu alikuwa na sababu pale shambani mwa Edeni kumkomboa tena mwanadamu, ana sababu na maisha yako. Pigia Mungu. Usijitenge na Mungu, maana iwapo alikuwa na sababu pale mwanzo, ana sababu hadi hata leo, na ana sababu ukuwe vile ulivyo, uwe unavyo, uwe hauna, Mungu ana sababu na wewe. Uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe na cheo kanisani, usiwe na cheo, Mungu ana sababu na maisha yako, na mwanzo wake kwako yeye mwenyewe anajua. Kumbuka yule Esther vile alivyokuwa amedharauliwa, lakini Mungu alifuatilia hicho kidhaifu mpaka kikakomboa wengine. Bwana asifiwe. Huo ni mwanzo katika lile shamba la Edeni, kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu na anatupenda sisi wote. Pigia Mungu makofi. Unaweza niangalia mimi nimenona, uangalie mwingine amekonda, wale Gen Z ama nini wanaita ni mpetite, ama kuna yule anajiweza kidogo, ama uangalie tuna hawa wanatumika kanisani, useme Mungu anapenda wao peke yao. Mungu anatupenda sisi wote na ana sababu juu ya maisha yetu. Ana sababu tu utoke kwa hiyo familia unayotoka, Ana sababu tu wewe ambaye umetoka ukaoleka mahali pale hakuna wokovu, wewe tu uende pale na uanzishe mahali pale. Mungu ana sababu, maana yeye anakupenda na kila kitu jinsi ulivyo. Haijalishi wewe umefanya makosa kiasi gani, haijalishi njia zako zimekuwa mbaya namna gani. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa ni mwasherati, yule aliyepanguza Yesu na nywele zake na mafuta yake ya thamani. Mungu alipendezwa naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuja kwa ajili ya wote. Haijalishi umefanya nini ambaye wanadamu wanakukejeli, haijalishi ni kosa gani umefanya mpaka hata ukisimama mbele ya watu wanakushutumu. Kwake Mungu anakuona kama mwanao mpotevu, na unapomtafuta anapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi alivyopatikana wakati Adamu na Eva walipokosa, naye akawakubali tena. Mungu atakukubali tena. Mungu atakurejesha tena. Mungu atakukumbuka katika hali uliomo. Mungu atakurejesha mahali pale umepotea, mradi umkubali. Pigia Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtu amekaa pale anasema na utosama latanga ni inaitwa ngaje? Si ni neno la msingi na yenye uchahubiria aria. Mnipigie makofi.
Amen.
Unajua amenichomola tu hapo kama nimekaa. Mnipigie makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Cynthia ananiangalia anasema wachia hapo. Na nitawaachia. Na kuna wimbo mmoja hapa. Huu wimbo huu unasema neno lilimjia Yoeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema hivyo anasikia kuwashwa, kuamuka, kutaka kunijoin, na mimi nasikia kumwambia usiamke, lakini amka. Huyo ana beat hiyo, tutaimba nje. Sasa acha tuimbe hivyo. Sinzi hajazoea kutumia kiti, ataharibu system. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, neno lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, likiwaonya watu wote wa nchi na vizazi vyao. Lakini hata sasa sema Bwana,
Nirudieni kwa mioyo yenu,
rarueni mioyo yenu,
nirudieni kwa mioyo yenu,
hapa kufunga na kuomba.
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Pigia yeye makofi akienda kukaa chini.